Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, waheshimiwa maaskofu wakuu, waheshimiwa baba maaskofu, wapendwa mapadri, mashemasi, mafrateri, watawa wa kike na wa kiume, wana Lindi wote, tumsifu Yesu Kristo. Mara baada ya kuzungumza waziri mkuu na rais wa baraza na watu wakubwa wakubwa, kidogo unashindwa sasa utasema nini tena. Wengine huwa tunasemaga amina tu kwamba imetosha sasa, na asanteni. Na pia nimhakikishie waziri mkuu kwamba mimi pia katika shukrani zangu sijafaulu kunukuu Biblia kama ulivyofanya wewe. Hongera sana. Labda shukrani zangu za kwanza, sehemu ya kwanza hiyo ya shukrani, nawashukuru sana mababa maaskofu wote ambao wamekubali kuacha majukumu yao, wamekuja kuungana na wana Lindi kwa tukio la kusimikwa askofu wa Lindi ambaye ni mimi hapa. Wababa, asanteni sana. Najua mna majukumu mengi, mngeweza kutuma wawakilishi, lakini wengi wenu mmeona mje hapa na kushuhudia yanayotokea hapa kwetu Lindi. Asanteni sana kwa kufika. Katika sehemu hiyo ya kushukuru maaskofu, nimshukuru pia kwa namna ya pekee Rais wa Baraza, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, sio tu kwa kunipa alama za kupokelewa rasmi katika urika wa Baraza la Maaskofu na kunikabidhi pia nyenzo za kazi za baraza, lakini pia namshukuru kwa namna ya pekee tangu taarifa za kuteuliwa kwangu zilipokuja hadharani, yeye pia amenisindikiza kwa namna ya pekee. Rais wa baraza, nakushukuru sana. Namshukuru kwa namna ya pekee maaskofu ambao wamesaidiana kwa namna ya pekee, Askofu Beatus Kinyaiya, askofu mkuu wa Dodoma, kwa kunipatia hii daraja, na wale waliomsaidia askofu wangu mkuu kuanzia leo, Askofu Damian Dallu wa Songea na Baba Bruno Ngonyani wa baba, asanteni sana. Kwako Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa kuacha majukumu ya serikali na kuja hapa Lindi, ingawa wanasema pia wanatokea huku, lakini hatuwezi kujihesabia kwamba hiyo ni haki yetu. Wewe ni kiongozi wa serikali, una majukumu ya kitaifa. Asante kwa kufika na kuacha mengine majukumu makubwa ya serikali kwa ajili ya kuja kwenye kanisa la Lindi. Hotuba yako ni nzito sana, mpaka mimi mwenyewe najiuliza, lakini labda nisaishe kidogo tu. Kwa kweli mimi pamoja na kufundisha chuo kwa muda mfupi bado sijafikia hatua ya uprofesa. Najua Waziri Mkuu napenda sana kuheshimu kila mtu kwa nafasi yake, na huo ni unyenyekevu. Asante sana. Na mimi pia sijafikia ile hali ya Yohane Mbatizaji alipoulizwa, hivi wewe ndio Masia, tuambie wewe ndio Masia au tumsubiri mwingine? Lakini Yohane walimuuliza vile kwa sababu tayari alishafanya mambo ya kutosha. Watu wakasema huyu anastahili kuwa Masia. Hii bado kabisa. Mimi nafikiri inatosha tu kuitwa mchungaji mkuu wa jimbo la Lindi. Kwa hiyo nashukuru sana na hilo, nitatumia nguvu zangu zote kama nitakavyoeleza baadaye mwishoni kwa hilo. Asante sana Waziri Mkuu kulipokea hilo na wengine pia. Naishukuru na washukuru wanalindi wote ambao nyinyi sasa ni ndugu zangu. Kati ya majukumu ambayo nimekabidhiwa, kama mlifuatilia ile ibada, nilivalishwa pete. Hii ni pete ya kuolewa Lindi, maana yake na Lindi kuna wengi huku kusini, upande wa mama una nguvu sana. Kwa hiyo kule ambapo umeolewa basi unabaki huko huko. Kwa hiyo nawashukuru. Kwa hiyo na kati ya mahojiano yaliyotajwa pale, kama mmefuatilia vizuri, ni kwamba utabaki kuwa mwaminifu kwa hapo ulipoolewa. Na mimi nilikubali kwamba nitabaki. Kwa hiyo hakuna ndoa nyingine tena zaidi ya hapa. Mimi nimefunga ndoa na Wanalindi, na kwa jinsi mlivyoonyesha ushirikiano mzuri ya Mheshimiwa Membe na kamati yako, si tu kwa zawadi kubwa mliotoa. Kwanza nawashukuru sana kwa zawadi kama hiyo. Ni mambo ambayo mimi sikuyategemea wala sikuyatarajia, lakini najua hata wale ambao tumekuja nao hawakutegemea. Kwa hiyo, lakini kilichonigusa zaidi, zawadi imewakilishwa na watu mbalimbali, Wakatoliki, wasio Wakatoliki. Sitaki kutumia neno la walio zizini na wasio zizini. Hiyo ni kazi ya pili ambayo nimepewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Membe, nakushukuru sana kwa zawadi kubwa hiyo. Lakini naomba wafikishie shukrani zangu wale wote ambao walikuwa nyuma yako, wakiwemo Waziri Mkuu. Naomba tuwapongeze hao. Na nyinyi Wanalindi, Katibu Mkuu ameeleza kwamba mmewasafirisha maaskofu, lakini hata sisi mmetusafirisha, maana mmeongoza msafara wetu kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, hatukupata shida yoyote, na mmetuongoza kwa kila kitu. Kwa kweli tunawashukuru sana. Na wageni wetu, kama wengine walivyosema kwamba Lindi ni salama, Lindi kuna amani, muda wote muendelee kubaki tu. Kwa hiyo Wanalindi, nikiwepo mimi mwenyewe, asanteni sana. Ingawa kidogo nimevuruga mpangilio wa ninavyoenda, lakini namshukuru sana Baba Mtakatifu kwa imani kubwa aliyokuwa nayo juu yangu, kwa kuniteua na kufanywa kuwa mchungaji mkuu wa jimbo la Lindi. Imani aliyokuwa nayo juu yangu imeninyenyekesha sana na inanipa madai makubwa kwamba siku zote niendelee kumwitikia Mungu ndiyo, lakini pia kuendelea kumtii yeye. Kuna makundi mbalimbali ambayo wamenitumia salamu, lakini kuna makundi ambayo yako hapa yamejiwakilisha wenyewe kwa kuwepo, lakini pia wametoa zawadi kubwa na nyingi. Mimi nawashukuru sana pia hao kwa namna ya pekee. Labda niwataje wachache tu kwa nchi walizotokea, nisiwataje kwa majina. Kuna watu waliosafiri mbali, na wengine si tu nje ya Lindi, lakini kuna waliotoka hata nje ya nchi yetu. Kwanza, mhalmashauri wetu mkuu wa shirika la ndugu wa Francisco wa Kapuchini walimtambulisha Norbert Salandazana kutoka Roma, ambaye yuko huko anamwakilisha mkuu wa shirika la Wafransisko wa Kapuchini anayeishi Roma. Lakini pia kuna ndugu ambao wametoka sehemu mbalimbali, mapadri. Kuna padri ametoka Ivory Coast ambaye tulisoma naye. Kuna mapadri wawili waliotoka Zambia ambao tulisoma nao pia. Kuna watu waliotoka Amerika.
Kuna watu wametoka South Africa, padri mwingine, lakini kuna ndugu wengine pia waliotoka Amerika na sehemu mbalimbali za Afrika. Mimi nawashukuru sana, najua wasikii Kiswahili, lakini nyinyi mliokaa karibu nao mtawatafsiria. Asanteni sana kwa kufika. Na mshukuru kwa namna ya pekee pia katibu wa balozi Monsignor Richard, ambaye yeye ndio anayewakilisha ofisi ya Nuncio hapa Tanzania. Sasa tuna Nuncio kwa sasa. Monsignor Richard, thank you very much, not only for telling my appointment, but also for accompaniment and your promise of prayers. Asante sana. Namshukuru katibu wa Baraza la Maaskofu Baba Kitima kwa ushirikiano na yale yote ambayo yalinihusu kuyafanya kabla, yeye ameratibu vizuri. Nawashukuru. Sasa niende kama narudi sasa kwenye familia, na familia ya kwanza ninayorudi ni hapa Lindi. Kwa hiyo nianze na askofu mstaafu Baba Bruno Pius Ngonyani. Baba huyu ameliongoza jimbo kwa zaidi ya miaka 31. Naomba tumpongeze. Kati ya hao maaskofu mnaoona wamekaa hapa hakuna aliyefikisha umri. Sina uhakika wa miaka 31 ya utumishi katika kanisa. Labda wapo, kama nimekosea watanisaisha baadaye. Baba Ngonyani, ninakushukuru sana. Kuna mengi ambayo nitaendelea kujifunza kutoka kwako. Waziri Mkuu ameuliza sijui utakakoenda kuishi wapi. Yeye ataishi Lindi. Ataendelea kuishi Lindi. Kwanza amepewa kazi na mhubiri. Mhubiri, tunakushukuru kwamba aendelee kunifundisha ili niwe Elisha kabisa. Kwa hiyo yeye hapa ni nyumbani kwake na ataendelea kubaki, lakini nitaendelea kujifunza kwa upendo, upole na unyenyekevu na bidii yake. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo ni familia yangu ya kwanza. Familia ya pili ni hiyo ambayo nimetoka, hasa ndugu zangu wa Francisco wa Kapuchini. Wao wamenilea, wao wamenipa majukumu, lakini wao pia wamekubali kuwepo hapa leo. Wakapuchini, asanteni sana. Baba Ngonyani amesema shirika la kwanza kufika hapa litakuwa Wakapuchini tu. Kwa hiyo ndugu provinsiali, huo ujumbe umefika na umetoka nje. Mimi labda ukiniuliza ni kwamba waende wapi, kwa hilo tutakusaidia. Nawashukuru wazazi. Baba ametangulia, lakini kuna mama mzazi hapa. Mama, nakushukuru sana. Hebu simama kidogo wapungie watu hapo ulipo. Mama mzazi, kusimama tu wapungie watu. Nakushukuru sana. Kwa hiyo mimi hizo ni familia zangu kubwa mbili, kwamba hii ya Lindi Wakapuchini na wazazi, lakini ndugu wengine, kuna marafiki, lakini kuna watu mbalimbali pia ambao wamenisaidia kwa mambo mengi. Mimi nawashukuru sana, na wengine wote ambao labda kwa namna moja au nyingine katika hii shukrani za jumla sijawataja. Nawashukuru kwa namna ya pekee watu waliosafiri kutoka mbali, kutoka hapa hapa Tanzania. Watu wanataja sana Arusha, Mbulu, lakini nafikiri kuna wengine wamesafiri kutoka mbali, kutoka hapo. Kwa hiyo nyinyi mliosafiri kutoka mbali, mapadri, mafrateri, watawa, watu wa Arusha, watu wa Mbulu, Wakapuchini wengine na wengine wote ambao hawajatajwa, kwa kweli sisi wana Lindi hatuna haki ya kuwa na nyinyi hapa. Kwa hiyo Tunawashukuru sana kwa uwepo wenu na kwa yote ambayo mmetutendea kwa zawadi, lakini kwa sala ambazo mtaendelea kutoka kwa Lindi. Lakini mmepokea mwaliko kutoka kwa mkuu wa mkoa, njooni muishi Lindi. Yeye ametoa siku mbili, mimi nafikiri wafanye makazi kabisa. Kwa hiyo karibuni sana. Nafikiri wanahabari tunawashukuru, watu wa usalama tunawashukuru, na wengine wote ambao kwa namna moja wanakwaya, asanteni, Mungu awabariki. Sauti ya Arusha mpo? Kwangulelo mpo? Mbulu mpo? Haya, wanatosha, na wengine wote mpo? Asanteni sana. La mwisho niseme kidogo kuhusu sisi maaskofu huwa tunashauriwa au ni kama agizo kwamba tuchague kama nembo ambayo itatuongoza kwa utume wetu huu. Mimi nimechagua maneno mafupi sana ambayo tayari naona kupatia beji ambazo watu wamevaa na kwenye t-shirt zao kama moto ambayo tutatumia kwa utume wetu wana Lindi kwa kipindi ambacho Mungu atatujalia. Mimi nimechukua maneno ambayo ni kati ya maneno 7 aliyoyasema Yesu msalabani. Nimechukua neno la 5, naona kiu. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa moto yetu. Mimi nikisema naona kiu, nyinyi muitikie kiu naiona. Naona kiu, kiu naiona. Kwa hiyo itakuwa moto wetu. Kwa nini nimechukua hayo maneno? Yesu alitamka haya maneno pale msalabani, alionyesha kama alihitaji maji. Na hata alipoenda kumwona yule mama Msamaria, Yohane sura ya 4 mstari wa 7, alimwagiza yule mwanamke Msamaria ampe maji, akiwa na lengo la kwamba ana kiu, akamwagiza nipe maji. Lakini cha ajabu, Yesu baadaye aliondoka, hakunywa hata yale maji. Kiu ya Yesu ilikuwa kumkomboa yule mwanamke, haikuwa maji, hakuhitaji maji. Na kiu ya Yesu ya kufa msalabani ilikuwa kutukomboa sisi wanadamu. Kwa hiyo mimi kama mchungaji nione kiu kwanza kutafuta roho za watu. Kwamba kwa hiyo kiu yangu kubwa ni kutafuta roho za watu zimrudie Kristo, zimfikie mwenyewe. Nione kiu ya kuwatafuta au kuwalinda walio kwenye zizi, lakini hata ambao wako nje ya zizi, hiyo iwe kiu yangu. Lakini iwe pia kiu yangu pamoja na wanalindi kuiendeleza jimbo letu kiimani, lakini kimiundombinu pia. Hii iwe kiu yetu. Tuwe na kiu ya kufungua milango pia, kama hiyo ya kwenda kwa watawa wengine, kwamba mtufikie huku Lindi, msijazane tu huko Dar es Salaam. Dar es Salaam haiko mbali na Lindi. Kwa hiyo watawa mlioko hapa karibuni sana Lindi. Sisi wanalindi tuna kiu, na nyinyi msikie kiu yetu. Tuone kiu ya kutafuta wito iwe jukumu la kila muumini, kila padri awe mkurugenzi wa miito wa kuleta miito. Kuona kiu ni kuhangaika. Yesu alikomboa kwa kufanya kazi. Nashukuru kwamba mhubiri alitaja hapa, sijui aliiba hiyo hotuba yangu, lakini kwamba hakuna mafanikio bila msalaba. Kwenye hiyo hiyo nembo au moto yangu kuna ngalawa ambayo Yesu anawaagiza watu washushe nyavu mpaka kilindini, kwamba samaki wanapatikana kilindini. Samaki hawapatikani kwenye ufukwe, na wala huwezi kupata samaki eti uchukue tu kwenye kapu la mwenzako.
Kwa hiyo hiyo litakuwa jukumu letu pia tutakalolifanya, ambalo tutaendelea kulifanya. Namwomba Mungu atuongoze katika hilo. Tuko kwenye jamii ambalo limevamiwa sana na ukisasa. Kwa neno la Kiingereza tunaita modernity. Namalizia hilo, hii sio lile la mwisho kabisa. Nifuate mfano wa waziri mkuu kwamba jamii imevamiwa na ukisasa, modernity. Wanasauti, nafikiri mtakubaliana na mimi. Na ukisasa unatuchanganya mno, labda wengine wangesema utandawazi, lakini mimi napenda zaidi neno ukisasa nikiwa na maana ya modernity. Na athari za ukisasa ni kubwa mno. Unashambulia maadili, unashambulia mifumo ya elimu, inashambulia imani na hata fikra zilizochanya. Unatufanya tupoteza fadhila na tunu nzuri za asili. Wakati mwingine unakuja kwa nguvu mno mpaka unatuaminisha kuwa hatuwezi kufanya kitu zaidi au njia ya ile iliyo mbele yetu. Njia iliyo mbele yetu ndiyo tu sahihi na iliyobaki. Kuna dhana ya kufikiria mtazamo wa walio wengi ni sahihi, lakini hiyo sio kweli. Hata wakati mwingine kwa wale ambao tunaona kabisa wanaona sio kweli, huo kwamba wingi haufanyi ukweli, tunaaminishwa katika hiyo hali. Kuna dhana ambayo inatusukuma kwa nguvu ya kusema kama kuonyesha kwamba wenye nguvu ndio wanatuamulia ukweli ni upi. Tunapoona kiu, itatulazimu tubaki kwenye yale asili, moja ikiwa Injili yetu ndiyo inayotuonyesha ukweli. La mwisho sasa, mwisho kabisa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, angawa ilipaswa kuwa la kwanza, lakini mimi naomba niliweke mwisho, kwamba yale yote ambayo mimi nimepokea kutoka kwake, uhai, afya, wito, imani na ambayo naendelea kupokea, sio mastahili yangu wala sio mimi ninastahili, bali ni neema zake tu, ni kwa sababu Mungu amependa. Tunaomba sisi Wanalindi tuendelee kupanda na kumwagilia, lakini Mungu mwenyewe yeye aendelee kukuza. Tunawatakia safari njema wale ambao kwa namna moja au nyingine leo hii itabidi wasafiri. Basi Mungu ambaye amewaleta salama awarudishe salama. Nawashukuru wote mlioko hapa, namshukuru Mungu, namshukuru na yule ambaye nimemsahau kumtaja hapa. Turudie tena, naona kiu, kiu naiona. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Asante sana.